Mindo fugaji kuku kwa mapenzi, baby naomba kukugea, naomba pokea, naomba pokea. Ni kuku gani unataka nikupe, kukupenda ama kukujali, kukuheshimu, kukuzalia? Njoo nikuoneshe kukukea, kukulea, kukuelewa, kama mtoto kukulea.
Oya we, mambo vipi wanyamwezi wa B Mamba TV? Mi hapa ni Tagi Bera Nitro on B Mamba TV. Behind the camera Big na have got a shut up mwanangu wa kweli Jordan. Oya, mkali wa kazi hizi bana. Kama ni mara yako kwanza kutembelea chaneli yetu, usisahau kusubscribe, like, share na comment ili uweze kupata update zetu nyingi zaidi. Na leo katika new update nimekusogezea kitu kipya hichi hapa. Unamwona dada fulani mrembo mzuri jinsi alivyo, lakini hivyo hivyo alivyo, lakini kuna mambo yake makubwa anakwenda kuyafanya, au vipi mwanangu? Kaa chonjo, kaa kwa makini uweze kusikiliza kitu chetu hichi hapa ibana, nisiwe mwongeaji sana ibana. Mambo vipi?
Safi.
Kama kawa, mbona umependeza sana mwanangu, alafu pia wewe ni mzuri sana.
Kama kawaida. Asante. Asante kwa
Kwa majina ndo unaitwa nani?
Naitwa Chris Baby.
Chris Baby.
Yeah.
Chris Baby ikiwa na maana ipi?
Yaani Chris Baby ni ile ufupiufupi wa jina langu.
Jina lako kamili ndo unaitwa nani?
Christabella.
Christabella. Krista pia na Bella.
Yeah.
Bella si ni Christian Bella. Sasa wewe hiyo imekujaje?
Amna, mimi langu ni Christabella sio Christian.
Okay.
Yeah.
Sasa kivipi umependa mziki wa Kempo na unataka kujiunga kwenye swala la mziki wa Kempo?
Yeah, napenda kwa sababu ni kipaji changu. Yaani toka ningali mtoto sana nilikuwaga napenda hayo maswala.
Okay.
Ya, ndio hivyo tena, so nikajikuta napenda na ndani yangu mimi waga napenda sana. Ndio kitu cha kwanza ambacho mimi nafanya ninakipenda sana. Yeah.
Na yupo kwenye familia yako ambao ulimuiga sana kwenye masuala ya uimbaji au masuala ya mziki, yupi ambaye alikuwa ni mwimbaji kwenye familia yenu?
So kwenye familia yetu hamna, hawapo kweli, maana wengi waga wanafuatilia mambo yao, yani zile kazi zao, sema tu mimi hapa ndio nimeamua nifanye hivyo.
Okay.
Yeah.
Na hivi una miaka mingapi tangu kuzaliwa labda?
Miaka mingapi? Na miaka 18.
Miaka 18. Kwenye mziki una miaka mingapi tangu uanze kufuatilia?
Yaani mimi nilianza kufuatilia kitambo, sema tu nilikuwaga yani sivifuatilii sana ile kusema eti ni yani niweke kipaumbele, no.
Okay.
Nilikuwaga navipenda sana na vifuatilia, ila nilikuwa siviweki yani sana mbele.
Okay. Na kipindi gani ambacho ulianza kukiwekea kipaumbele swala la mziki?
Mwaka uliopita.
Mwaka uliopita.
Yeah.
Na mwaka uliopita ulikuwa mwaka 2024.
Yeah.
Okay, na mwaka huo uliopita ndo ulikufanya mpaka wewe umefikia hapo ulipo?
Ya, ndo nikaanza sasa kuwa navipenda, nikasema hivi hapa mimi na mziki, mziki na mimi. Yeah.
Kwa hapo kipi kilichokufanya wewe umejiamini sana na unataka kufanya kazi ya mziki?
Yaani mara naona ni kipaji changu tuseme kama vile kinanisumbua sana. Yaani chenyewe kinataka kutoka, japokuwa mimi nataka kukandamiza, lakini chenyewe kinasema hivi no, Chris usifanye hivyo. So mimi ndo nikaamua nifanye nini? Tena mimi nije nani? Nianze sasa kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Na aina gani ya mziki unautakaga wewe kama wewe?
Ya mimi napendaga R&B kama Kaswida nini Baibuda, mambo kama hayo.
Na kipindi hicho unafuatilia mziki mwaka uliopita ulijifunza kwenye shule ipi?
Hamna, mimi sijaenda tu kwenye mashule eti niende kujifunza mziki kwenye mashule, no. Hamna, sema tu ile mimi kujipatia patia mazoezi, kuna marafiki zangu lini waga tunaketi pamoja tunapiga piga zoezi, ila kusema eti mimi niende kwenye shule no, sijaendaga mimi.
Yaani hata kanisani hukuwahi kwenda kanisani?
Ya kanisani mimi nilikuwaga na sali na nilikuwaga naimba. Ya mambo kama hayo kwenye kwaya.
Okay, sasa kipindi hicho ulikuwa unaimba kanisani ili kukuza kipaji chako uje kuimba R&B au ulikuwa unaimba kwa sababu unapenda kuimba?
Mimi naimbaga tu kwa sababu napendaga kuimba. Ya, siwezi nikaimba eti kisa eti nilikuwa nakuza kipaji changu, no. Ni kwa sababu ile mimi napenda na kipaji cha kuimba ndio nikaamua nifanye hivyo.
Baada ya wewe kuwa star mkubwa, jambo gani lingine jipya ambalo unalipangilia kulifanya?
Kama jambo gani tena?
Nikuulize wewe sasa.
Hamna, wewe ndio umeniuliza, ndio yaani ndio unaweza ukaniambia hivi hivi na hivi na hivi ndio vitakuwaje.
Okay, basi poa, ili labda mimi nataka nikusikie, maana nataka nisikie sound yako jinsi ilivyo, imeenda shule au ndo namna gani vipi yani, nataka nikusikie. Una wimbo wowote ambao umeuandaa labda nataka niusikie?
Ya, kuna wimbo ambao waga naupenda kuimba rafiki yangu, so naupendaga sana sana sana. Wamo humu camp.
Rafiki yako nani?
Anaitwaga Max.
Max.
Yeah.
Ah, okay. We haujawa na wimbo wote ambao unao?
Amna kweli kusema ni kushirikishwa nini, ya kwangu mimi sinaga.
Lakini ushagawahi kushirikishwa?
Kidogo kidogo tu, sio sana, zenyewe zijawagi yani kutoka vile.
Eh bana, nisiwe mwenye maneno mengi, tupe sound hilo vipi mwanangu?
Okay, haina shida.
Tupe kitu bana.
Leo ni siku ya wapenda nao. Leo mwendo visale la kumechiana, ukweli nimezunguka kumpata wangu wa bibi, mwenye kisura kumzidi ex wangu. Ona majivuno hayakosi jamani, nakupa pole sana ex wangu, ulichezea nafasi, acha mwenzako atambe, ajivunie kuwa nami kwenye hii Valentine.
Kwanza. Oh, wimbo nani kaimba?
Anaitwaga Max wa Kirundi, yani upande wa kwa Warundi.
Ah, lakini huko kwetu hatumjui eh?
Labda kuna watu ambao watakuwa wanamfahamu, mimi siwezi nikajua, ila huko kwa upande wetu wanajulikana sana.
Hiyo verse ni verse ya ngapi hiyo?
Ya kwanza.
Mbona hiyo sound ni nzuri sana mwanangu. Kwani wewe hicho kipaji kweli ni cha kwako. Mimi nimekubali kama hivi kwa mfano akajitokeza mdhamini ambaye anataka kudhamini kwa upande wa gospel, wewe utafanyaje?
Kwa sababu mimi napendaga kuimba, siwezi nikasema eti R&B na nini, vyote ni kipaji changu. Akija wa gospel tunaenda. Yaani vyote ni. Kwa sababu mimi ni kipaji changu, siwezi nikakataa eti kisa ni gospel nini. Amna.
Labda kwenye upande wa utunzi hautopata shida sana kwenye kutunga nyimbo za kigospel?
Amna, siwezi nikapata shida. Maana hata kwenye kwaya yetu nilikuwaga natunga nini mambo kama hayo.
Oh, unajua nini, mimi napenda sana mtu anayeimba. Endeleze ile kitu bana.
Ile kitu. Ama tu niimbe tu nyingine.
Ah, imba basi nyingine, tufanye hivyo.
Mapenzi safari ya kwetu mimi nawe ndo kwanza yaendelea. Tuko segai msitu na nyika, mimi nawe tutatembea. Kama bahari ya kina kirefu bado tutaogelea. Tukose meli mawimbi makali, amini tutaelea. You be like a sun in the sky, like a shadow by your side. You be my husband, I be your wife. You get and I say, I say.
Eh bana, au sio mwanangu, wewe umesikiaje hiyo kitu hapo? Mimi kabla sijasema chochote, wewe umesikiaje kama wewe mwanangu? Eh? Huyu mwanangu ameenda shule, ujue shule yake afu amefanya vizuri, afu usije ukashangaa alikuwa anapata wa kwanza huko shuleni kwao au vipi? Maana ninavyomsikia hapa sio kitu rahisi. Eh bwana, kama wewe nani alikuwa ni mara kwanza alikuwa ni wa kwanza kukuambia kuwa una sauti nzuri au ulijisikia mwenyewe?
Amna, mimi sijajisikiaga eti mimi mwenyewe au akina Maxim na kuna mwingine ambaye anaitwa Etienne ndio akawa anasema sema hivyo, nikasema acha mimi nikuwe najaribu ile kujirekodi rekodi, na wao nasikia nasema mimi najaribu, ndio na mimi nikawa napenda sana. Yeah.
Kwa nini kipindi hicho unaenda kwa kina Max wanakuambia hivyo? Kwa nini Max asijiunge na wewe pamoja moja kwa moja na mkao mnafanya kazi kwa pamoja?
Ya Max, maana yeye huwaga anapenda zake kutembea tembea sana nini, maana kuwaga mtu yani wa shughuli shughuli, yani kazi zake nini, so kuwaga pati sana muda, ndio hivyo tena. Na mimi tena kuhusu mambo ya shule nini, na mimi ndio ikawa hivyo.
Na yupi rafiki yako ambaye mlikuwa mnajifunza naye mpaka leo naye ameshajua kama wewe kipindi hicho?
Amna, mimi hakuna mtu ambaye eti nishaga kaa naye eti tuko tunajifunza naye. No, hayupo. Yaani ilikuwaga ni mimi mwenyewe. Nikisema naenda kwa Max ndio, kwa Etienne ndio, ila ilikuwaga ni mimi nini, mimi mwenyewe.
Okay, neno gani la mwisho la kuambia mashabiki na watu wanaotuangalia pia na mameneja ambao labda wanaweza kujitokeza kukumanage wewe?
Ile tu kuambia hivi, yani tuzidi kupendana na wanisapoti. Ya, mambo kama hayo.
Wanasema unataka support.
Ya.
E bana, kama hivyo ulivyosikia jamaa yetu anajua kuimba pia na kutunga pia anakuwa anajua, yani maana kwamba vyote anajua, yeye ni mwimbaji. E bana, sio mwenye maneno mengi, ndugu yetu anataka support au vipi mwanangu? Kama ulikuwa ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, usisahau kusubscribe, like, share na comment ili uweze kupata update zetu nyingi zaidi na kumjua Zaidi inabidi usubscribe pia na ucomment ili uweze kumjua zaidi yuko vipi na mambo yake mengi utayapata kwenye channel yetu ya YouTube. E bana, mimi naitwa Nitro Bera. E bana, Bienze Camera, nakubali sana mwanangu wa kizazi Jordan. Ewa, mimi nakuaga tu kama hivyo. Bye.